MCL Digital.
Wagonjwa 4537 na vifo 106 vimetokea nchini China. Kwa hiyo China pekee ina wagonjwa 4537 hadi jana na vifo 106. Na kama mnavyofuatilia katika vyombo vya habari, ugonjwa huu umesambaa katika mataifa mengine 14 duniani zikiwemo Japani, Jamhuri ya Korea, Vietnam, Singapore, Australia, Malaysia, Cambodia, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Marekani, Kanada, Ufaransa na Ujerumani. Na vile vile kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, kuna washukiwa suspected cases walioripotiwa katika bara la Afrika ambao wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi. Washukiwa hawa kwa mujibu wa WHO Afrika wapo katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe. Na narudia tena kusema hawa ni washukiwa, hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa rasmi baada ya uthibitisho kufanyika. Na habari ambazo tumezipata kutoka WHO Africa, washukiwa hawa pia ni wa China, kwa hiyo wametoka pia katika nchi ya China. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu unasababishwa na kirusi jamii ya corona na ni kirusi kipya, ndio maana kinaitwa New Coronavirus 2019, ambacho ni tofauti na virusi vingine vya jamii hiyo ambavyo viliwahi kusababisha milipuko ya ugonjwa unaojulikana kama SARS coronavirus mwaka 2003. Mtakumbuka kulikuwa pia na mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ambapo ulitokea katika baadhi ya nchi mbalimbali, na MERS mwaka 2013. Kwa hiyo hii ni kirusi kipya ukilinganisha na virusi viwili vya corona ambavyo viliwahi kutokea duniani na kuleta madhara kwa watu. Na ugonjwa huu unaambukizwa vipi? Ugonjwa huu wa corona virus 2019 huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuingiwa na majimaji yenye virusi kutoka mtu mmoja kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa majimaji au makamasi kutoka kwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, na dalili huanza kuonekana kati ya siku 1 hadi 14 tangu kupata maambukizo. Kwa hiyo kuanzia siku 1 mpaka siku 14 unaweza ukaona dalili za kupata maambukizo. Ndugu wanahabari, jambo kubwa na muhimu la kusisitiza mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zetu hadi jana. Na hivyo napenda tu kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa ugonjwa huu, na hii ni kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia ikiwemo nchi ya China. Kwa hiyo nchi yetu sasa pia inakuwa katika hatari pia ya kupata mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus. Kwa hiyo tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kutoa tahadhari kwa wananchi wote, hususan wanaosafiri kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika na mlipuko wa ugonjwa huu, lakini pia wananchi ambao wanapokea wageni kutoka katika nchi hizo za bara la Asia. Kwa hiyo tunawataka wananchi kuchukua hatua zifuatazo ili kujikinga na ugonjwa huu.
Hatua kubwa na ambayo ni rahisi kila mtu anaweza kuitekeleza ni kuzingatia afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu, kwa sababu sio kila mwenye mafua tayari atakuwa ana ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha corona. Lakini kama ni mtu ametoka katika nchi ya China na nchi ambazo nimezitaja na unamuona ana mafua, kwa ni vyema kuchukua tahadhari kukaa naye mbali. Lakini pia kutokana na mwenendo na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu kipindi hiki cha mlipuko, wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, hususan China. Ni ushauri tunatoa kama wizara, na inapolazimu kusafiri, basi tunawashauri Watanzania wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka nchini. Jambo la tatu ambalo ni rahisi, tunawashauri Watanzania kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu za mikono. Kwa hiyo kama unataka kukohoa tumia kitambaa, lakini kama vipi unaweza tu ukaweka hivi. Kwa hiyo unakuwa na wewe ni sehemu ya kuzuia maambukizi kwenda kwa watu zaidi. Lakini kuepuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na hili mimi nataka niliendelee kulisisitiza. Watanzania ni wazito sana kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Kwa hiyo hili jambo tukiweza kulipractice, sio jambo kubwa, lakini ni hata magonjwa haya ya kuhara, magonjwa ya kipindupindu, kwa sababu hatuzingatii pia kanuni za afya na usafi. Kwa hiyo kunawa mikono kwa maji tiririka. Lakini sasa hivi kuna hizi tunaita vitakasa, ni vitakasa? Ni vitakasa? Sanitizers. Kwa hiyo nimeona kwa mfano sasa hivi kuna baadhi hasa wasichana na wanawake, nataka kuwapongeza. Unaona kwenye begi lake anatembea na sanitizer. Ni muhimu sana na usidharau, inaua bacteria kwa asilimia 99. Kwa zaidi ya asilimia 90.
Asilimia 99, zaidi ya asilimia 90.
Kwa hiyo tukadharau hichi kitu, unaweza ukakiona ni kidogo tu.
Subscribe MCL Digital.